Hii ni My Country episode ya 3 season 1. Kitasa kinaanza kwa bibie Hejae akimlaumu Sungho kuwa yeye ndio chanzo cha kumpeleka Hwa katika uwanja wa kivita. Tunawaona wakiwa wanazungumza huku mvua ikiwanyeshea kati yao, lakini Sungho anatoa majibu ya uongo kwa bibie Hejae na kumwambia ya kwamba Hui aliamua mwenyewe kwenda vitani. Baada ya mazungumzo haya, tunamwona Sungho na yeye mwenyewe anajiandaa kwenda kwenye uwanja wa vita. Na tunarudi kwa mtaalamu wetu Hwa, ambapo huku tunamuona akiwa amelala chini na huku amezungukwa na miili ya wanajeshi kila pande. Na hapa ndipo tulipoishia episodi yetu ya pili, hivyo tunaendelea na kitasa chetu. Mtaalamu wetu Hui baada ya kuinuka aliweza kubaki na mshangao, akishangaa idadi ya miili ya wanajeshi waliopoteza maisha kwenye uwanja wa kivita. Akiwa haelewi ili wala lile, ghafla aliweza kupewa upinde na mshale, akapewa amri ya kuweza kuwaua maadui kabla hawajaweza kutoroka kwenye uwanja wa mapambano. Hui alifanya kama kamanda wake alivyomwagiza, lakini katika harakati hizi aliweza kukutana na mwanajeshi mwenye umri mdogo ambaye alikuwa ni mwanajeshi wa upande wao, akiwa ameumia anahitaji msaada wa matibabu. Hui aliweza kumwonea huruma huyu kijana, hivyo akamfuata kamanda wake na kumwambia aweze kumpatia askari yule msaada wa matibabu, lakini kamanda yule aliweza kumwangalia na kumcheka. Alikataa kuweza kumpa matibabu yule askari, huku Hui akiendelea kumbembeleza kamanda wake. Kijana yule aliweza kupoteza maisha mbele ya macho yao. Kitendo hiki kilimnyong'onyesha Hui na kumkatisha tamaa, akajiona kama ni mtu ambaye naye atendea kupoteza maisha kwenye uwanja wa kivita. Hivyo nyakati za jioni, akiwa ametulia akiangalia kitambaa alichokuwa amepewa na bibie Hejae, aliwaza akatafakari, hivyo akaomba Mungu anayemwamini aweze kumrudisha salama kwenda kuonana na mpenzi wake. Asubuhi pindi palipopambazuka, Sungho pamoja na General Yi Sang-yi tunawaona wakiwasili kwenye kambi yao katika uwanja wa mapambano na kuanza kudiskasi ni jinsi gani watakavyoendesha vita hii. Lakini upande wa pili, mtaalamu wetu Hui pamoja na Childo wanapewa misheni ya kwenda kwenye kambi ya maadui kwa lengo la kwenda kumuua mkuu wa kikosi kile. Misheni hii iliweza kufanikiwa kwa uweledi kwa kuweza kutumia mshale na upinde wakiwa mbali. Walifanikiwa kumuua mkuu ambaye alikuwa anaendesha kikosi kile cha maadui. Lakini katika misheni hii Childo aliweza kupata jeraha la jambia kwenye mkono wake wa kushoto, na pindi mtaalamu wetu Hwa alivyomfunua katika bega lake na kumwangalia jeraha lile, alikutana na tatuu ambayo iliweza kumshangaza, kwani tatuu hii alikuwa nayo pia baba yake mzazi. Na baada ya kumuuliza Chido kuwa yeye ni nani, aliweza kujitambulisha ya kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu na baba yake kwenye kikosi kimoja cha Black Snake Unit. Baada ya pale, Hui aliweza kumbeba mtaalamu wetu Childo na kurudi kambini kwao. Baada ya kufika kambini, mkuu wao wa kikosi aliweza kuambia ya kwamba mbona umerudi bila kichwa cha yule general niliyewatuma mkamuue? Na huyu ambaye alikuwa ni shahidi wa kuweza kuja kuzungumza yaliyojiri ameweza kuumia vibaya kama hivi. Huyu alimbembeleza kamanda wake na kumsia kwamba muamini, kwani kazi aliyowatuma ameweza kuifanya kwa uweledi. Maskari wenzie waliweza kumsaidia Hui kumbeba Childo na kumuingiza katika chumba cha matibabu, na baada ya daktari kuweza kumfunga jeraha lake, mtaalamu Childo alivyoamka aliweza kumpa Hui vazi la kijeshi na kumwambia ya kwamba vazi hili baba yako aliweza kunipatia ili nije nikupatie wakati ambao utakuwa mtu mzima. Mtaalamu wetu Hui baada ya kulichukua lile vazi la kijeshi na kulifungua ndani yake, alikutana na barua ambayo ilikuwa na mihuri mitatu miekundu. Barua hii ya kuweza kuielewa, hivyo akaamua kuirudisha sehemu alipoitoa. Upande wa pili tunakutana na bibie Hejae. Leo hii anaamua kutoka kwenye jumba la makahaba alilokulia la Iwalu, lakini kabla ya kutoka anagundua ya kwamba sio Solu mama mlezi aliyemlea, kumbe alikuwa ni mgonjwa tokea kipindi cha miaka 10 iliyopita. Na ugonjwa huu alikuwa anauficha kwa bibie Hejae, kwani hakutaka kujua kuwa yeye ni mgonjwa, na mara zote alikuwa anaficha kukohoa kwake, kwani alikuwa akikohoa anatoa damu. Bibie Hejae kwa kuwa alikuwa amepanga kuondoka Iwalu tokea mwanzo, taarifa hizi za ugonjwa za mama yake mlezi hazikuweza kumzuia kuondoka Iwalu. Aliondoka, lakini akawachia maagizo rafiki zake aweze kumwangalia mama yake mlezi kwa uangalifu. Upande wa pili kwenye uwanja wa kivita kwa mtaalamu wetu Hui, Leo hii wanaingia tena kwa mara nyingine kupambana, na katika sakata hili mtaalamu wetu kwa kutumia uzoefu wake wa kupiga mishale na uharaka wake wa kutafakari na kutoa maamuzi alifanikiwa kuwakalisha maadui wengi kwenye vita hii ya leo. Lakini katika harakati hizi kwa bahati mbaya alipigwa mshale kwenye kifua chake. Mshale huu haukuweza kumzuia kumfikia General ambaye alikuwa anaongoza kikosi hiki na kumkata kichwa chake kwa kutumia jambia, tukio ambalo lilipelekea maaskari wenzie kuweza kushangilia kwa kitendo hiki cha ujasiri mkubwa, na hii kumpelekea mkuu wao ambaye alikuwa anaongoza kwenye kikosi hiki kupoteza umiliki wa kuweza kuwaongoza watu hawa, kwani wanajeshi wale wakaanza kusubiri oda kutoka kwa Hwi na si mkuu wao tena. Baada ya tukio hili, mtaalamu wetu aliweza kurudi kwenye kambi yao na kuanza kutibiwa jeraha lake, lakini pia kuweza kumpa taarifa mtaalamu wetu Chilido ni kitu gani kimejili kwenye uwanja wa kivita. Chilido aliweza kumpongeza mtaalamu wetu Hwi kwa ushujaa wake, lakini pia akamwambia ya kwamba vita kama hii ya kupambana na jeshi ambalo lina uwezo mkubwa wa mapambano, kupoteza maaskari wengi huwa ni kawaida, lakini umeweza kujitahidi, hongera. Safari ya bibie Hejae ilimpeleka mpaka kwa mmoja kati ya mke wa kiongozi mkubwa kwenye serikali ya Joseon. Bibie Hejae baada ya kuingia kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa ina muonekano kama vile haikaliwi na mtu yoyote, Hejae alijikuta amewekewa beto shingoni mwake na kisha kuhojiwa na mwanamama huyu amekwenda kufanya nini kwenye nyumba ile. Hejae kwa ujasiri mkubwa aliweza kujitambulisha kwa mwanamama huyu kwamba yeye anaitwa Lady Kang. Baada ya utambulisho huu akamwambia ya kwamba nipo hapa kwa ajili ya kukufanyia ulinzi mpaka ambapo sakata hili la machafuko litakapokwisha. Bibi huyu aliweza kumhoji Lady Kang ambaye ni Hejae na kumwambia ya kwamba ni kwa nini anahitaji afanye hivyo. Hejae aliweza kumjibu akamwambia, ninahitaji kufanya hivyo sababu ninajua wewe utaingia kwenye jumba la kifalme na utakuwa upo karibu na mfalme muda wote, hivyo nahitaji kumlinda mtu ambaye ni queen. Hatuelewi mipango ya Hejae mpaka sasa, lakini hebu tuendelee na filamu yetu. Upande wa pili kwa Hwi leo hii akiwa milimani, alianza kurusha mishale kuelekea katika kambi ambayo alikuwepo mtaalamu wetu Sung Ho kwa lengo la kuwapa information ni kipi kinaendelea, wao wakiwa kama kikosi cha kwanza ambacho wametangulizwa mbele kama chambo. Mishale hii ya mabadilishano kati yake pamoja na Sung Ho iliweza kuwapatia information zote ambazo walikuwa wanazihitaji. Baada ya taarifa hizi kuweza kumfikia General Yi Sang-yi, aliweza kuwatuma watu 20 wakiongozwa na Sung Ho kwenda kuongeza nguvu kwenye jeshi hili la kwanza la kina Hwi ili waweze kwenda kumaliza vita hii kali na kurudi majumbani mwao. Lakini Hwi pamoja na kikosi chake wakiwa wanasubiri msaada huu, kiongozi wao ambaye alikuwa anawaongoza aliweza kuwatoroka usiku, kwani aliona vita hii ni kali na wao walishashindwa. Na pasipo kujua wale watu 20 ambao walikuwa wametumwa na General Yi Sang-yi kuja kuwapa msaada ulikuwa si msaada, bali walitumwa kwenda kuwamaliza watu wote, sababu Yi Sang-yi alikuwa na mipango ya kwenda kupindua ufalme. Upande wa pili leo hii tunatambulishwa mtoto wa kiume wa General Yi Sang-yi anayekwenda kwa jina la Lee Bang-won. Mtaalamu huyu leo hii akiwa baa anajifanya amelewa, anapokea ujumbe kutoka kwa baba yake ukimpa maelekezo ni nini cha kufanya ili mapinduzi yaweze kufanikiwa. Moja kati ya jukumu alilokuwa amepewa Lee Bang-won ni kuhakikisha familia iko salama, hivyo mtaalamu wetu akaweza kumtuma kijana wake mmoja aende akamchukue mama yake na kumpeleka sehemu salama, lakini naye pamoja na vijana wake wengine watakwenda kumchukua mama yake wa kufikia na kisha kukutana sehemu ambayo walikuwa wameipanga. Mtaalamu wetu aliweza kufika mpaka kwa mama yake na kisha kumkuta mama yake yupo na bibie Hejae ambaye anatambulika kama Lady Kang, na kisha kuwachukua kuanza safari kuelekea sehemu salama zaidi. Lakini upande wa pili kule ambako mtaalamu wetu Wi pamoja na vijana wake walikuwa wamekaa wanasubiri msaada, pindi msaada ule ulivyofika ulianza kufanya mauaji kwa maaskari hawa. Hapa marafiki wengi wa Hui waliweza kupoteza maisha, lakini pia Hui pamoja na Sung Ho waliweza kukutana uso kwa uso wakiwa na majambia, wote wakabaki wamepigwa na mshangao mkubwa. Na hapa ndipo tunafikia mwisho wa episodi yetu ya tatu ya My Country. Usikose kufuatilia kigongo kitakachofuata, lakini pia kama umependa video hii usisahau kusubscribe na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki.